المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا، والشكر له شكرا، والصلاة والسلام على من طاب في الناس ذكرا، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من يتلو لله ذكرا. أما بعد، يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين يا رب العالمين. يقول الحق تبارك وتعالى، وقوله الحق وهو أصدق القائلين: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. مستمعي الكرام, ni bahati kubwa kuwa ni Waislamu, na vile vile ni bahati kubwa kuwa sio Waislamu wa majina na mavazi, kuwa ni Waislamu wa vitendo na kufuatilia ule Uislamu, kutaka kujua nini tumeamrishwa, nini tumekatazwa. Sababu dini yote kama wanavyotuambia ulama, ad-dinu kulluhu amrani, dini yote ni mambo mawili, if'al la taf'al, fanya ina vigawanyo, lakini hiyo fanya. Usifanye nayo pia ina vigawanyo, usifanye. Lakini dini yote ni vitu viwili hivi, if'al la taf'al. Fanya yaweza kuwa fanya ni wajibu, fanya ni sunna, usifanye ni haramu, usifanye ni makruhu, na tafsilati nyingine ambazo ulama wamezitaja katika usul na katika sehemu nyingine. Kuwa ni Waislamu wa vitendo na kufuatilia if'al, saa inapokuja yatakiwa tuwe katika hali gani? La taf'al, saa tunapoisikia yatakiwa tuifahamu vipi na tufanye nini? Muhadhara wa leo ni Kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Ni unwani imeandikwa, imetangazwa, lakini watanisamehe walioipanga kidogo, nitaka niweke kwa sura nyingine ambayo itakuwa ni ashmal na ni ausa na ni aktharu ifadatan. Muamalatu nabii sallallahu alayhi wasallam lighairi almuslimin, kuamiliana mtumi, sababu yeye ndiyo uswa, yeye ndiye qudwa. Hebu tuchukue sura kutoka kwa mtumi sallallahu alayhi wasallam ambaye katika ahadi zake mbili, fil ahdi al-makki wa fil ahdi al-madani, aliishi na wasiokuwa Waislamu. Kaifa amalahum, kaifa kana ma'ahum wa hakadha. Yeye kwa kuwa ndiyo uswa, yeye kwa kuwa ndiyo qudwa, hebu tuchukueni picha kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, tumuangalie namna alivyoishi na ghairul muslimin fi ahdihi al-makki, na alivyoishi na ghairul muslimin fi ahdihi al-madani salawatullah wa salamuhu alayhi. Sote tunajua masdari ya Uislamu, masdari ya dini ni Al-Qur'anul Karim, As-sunnatu an-nabawiyya athabita as-sahiha, na ijma' na qiyas. Hadhihi masail ma'rufa. Al-Qur'anul Karim imetaja wasiokuwa Waislamu ndani ya Qur'ani mafungu matano. Kuna aya katika Suratul Baqara, aya katika Suratul Maida, na aya katika Suratul Hajj. Aya katika Suratul Baqara, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Aya hii unapoisoma ukitoa innal ladhina amanu, hisabu baada innal ladhina amanu kumetajwa kina nani na kina nani na kina nani. Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiin. Aya hii katika Suratul Baqara imetaja ghaira almuslimin thalatha firaq, mapote matatu. Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiin. Hii ni aya katika Suratul Baqara. Ukiangalia aya nyingine katika Suratul Maida ambayo imekuja kwa kufanana na hii ila katika baadhi ya hali fulani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina amanu walladhina hadu was-sabiun wan-nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Innal ladhina amanu walladhina hadu, kisha imekuja wasabiun, pamoja na mulahadha uangalie kule katika Suratul Baqara wasabiin, innal ladhina amanu walladhina hadu wan-nasara wasabiin katika Suratul Baqara. Katika Suratul Maida innal ladhina amanu walladhina hadu Wasabiun marfu'an wan-nasara min haythu al-adad fi hadhihi al-aya, idadi ya waliotajwa katika aya hii wasiokuwa Waislamu ni kama idadi ya waliotajwa katika aya ile ya Suratul Baqara, ila tu min haith albina, ukiangalia aya namna ilivyokuja ndiyo kidogo. Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiin, ile katika Suratul Baqara. Hii innal ladhina amanu walladhina hadu was-sabiun imetangulia as-sabiun hapa, kule imetangulia an-nasara, kisha ndio kaja as-sabiin katika Suratul Baqara. Lakini min haythu al-adad kule ghairu almuslimin kumetajwa thalathu firaq, na hii min ghairi almuslimin imetaja thalath firaq. Sasa haya mengine kwa nini kule wasabiin, hapa wasabiun? Haya tukiingilia yote itakuwa ni muhadhara wa masaa matatu na zaidi, lakini tuangalia Qur'ani na kuwataja wasiokuwa Waislamu. Tumeona aya hizi mbili, al-aya katika Suratul Baqara ya 62 na aya katika Suratul Maida ya 69, zote zimetaja mapote matatu baada ya kuwataja alladhina amanu. Kumetajwa Mayahudi, kumetajwa Manasara, kumetajwa as-sabiin au as-sabiun kama ilivyokuja katika Surat Al-Maida. Lakini tunapokwenda katika Suratul Hajj, na siku zote Qur'ani au mambo huwezi kuwatolea hukumu kwa kusoma aya moja ikiwa kuna akthara min aya. Huwezi kuwatolea hukumu kwa kusoma hadithi moja ikiwa kuna akthar min hadith. Fuatilia kama aya kuna akthar min aya, ziangalie. Hii kwa nini imesema hivi? Mbona hii? Lianna masdar alkalami wahid, yote yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mbona hapa imekuwa kama aya ni moja, kadhia ni nyingine? Lakini idha kana hunaka taaddudun fil ayat, idha kana hunaka taaddudun fil ahadith, usifanye tasarru kwa kusoma aya moja tu ukatoa hukumu, au kwa kusoma hadithi moja ukatoa hukumu mahala ambapo kuna akthara min aya au akthara min hadith. Katika Surat Al-Hajj aya ya 17, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina amanu walladhina hadu was-sabiin wan-nasara wal-majusa walladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawma al-qiyamati inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Sasa tukichukua zile thalathu firaq, walladhina hadu wan-nasara wal-majus, alladhina hadu wan-nasara was-sabiin, min al-ayatayn, al-aya allati fi surati al-Baqara wal-ukhra allati fi surati al-Maida, tutaona aya hii ya surati al-Hajj imeongeza wal-majusa walladhina ashraku. Kwa hiyo hapa na yale mafungu matatu yaliyotangulia, walmajusa walladhina ashraku, itakuwa Qur'ani imetaja khamsu firaq ya wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa alladhina amanu. Firaq kama hizi ambazo ni ghairul muslimin yataka tuzifahamu. Man hum alladhina hadu, man hum an-nasara, man hum as-sabiin au as-sabiun, man hum al-majus wa man hum alladhina ashraku. Tuyajue haya mafungu manne na tuangalie tutaamiliana nayo mafungu matano haya kwa namna gani. Haya ndiyo mafungu ambayo tunapoisoma Qur'ani na kuifuatilia kwa makini na kuifanyia tadabbur ile Mola aliyotuambia, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha.
Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tufanye tadabbur na kuangalia Qur'ani kwa makini sana. Mola katika haya mafungu matano ya wasiokuwa Waislamu, alladhina hadu wan-nasara was-sabiin wal-majusa walladhina ashraku, tuangalie haya na tuangalie ulama katika tafasir wametufahamisha nini, ulama katika kutubul fiqh wametufahamisha nini katika Muislamu kuamiliana na hawa wasiokuwa Waislamu. Na tumeona Qur'ani imetutajia hadhihi alfiraq alkhams, haya mapote matano tukiwatoa alladhina amanu. Katika haya mapote matano kwanza ni lazima tutagawanya, sababu katika wao kuna innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara. Ladhina hadu wan nasara, mayahudi na manasara, hawa wana hali fulani ambayo hawa wengine hawana, hali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika Qur'ani. Moja ikiwa ni kuchinja kwa ahlul kitab, kwamba Muislamu aweze kula dhabihatu ahlul kitab. Hili haliko kwa wengine katika hawa waliotajwa walmajusa walladhina ashraku wasabiin, kwa sababu hawa si katika ahlul kitab. Kwa hiyo tayari haya mapote matano tuanza kuyagawanya. Mayahudi na manasara ni ahlul kitab. Tunajua kwamba kitabu al-Yahudi ni at-Taurah, kitabu an-Nasara ni al-Injil. Hivi ni vitabu twaviamini, lakini vile vilivyoteremshwa kuteremshiwa Sayyiduna Musa, kile kilichoteremshwa kuteremshiwa Sayyiduna Isa, hivi ni vitabu twaviamini, na hawa ni mitume twawaamini. Imani ya Muislamu haikamiliki kama hatowaamini mitume hawa wote. Kama hutoiamini Taurati aliyoteremshiwa Sayyiduna Musa, kama hutoiamini Injili aliyoteremshiwa Sayyiduna Isa, itakuwa wewe huna imani. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kwa hiyo Sayyiduna Musa aliteremshiwa at-Taurah, Sayyiduna Isa akateremshiwa Injili. Na kuna maajabu fulani wakati unapomsoma Sayyiduna Isa ndani ya Qur'ani, ambaye hapa pia utapata kwanza Qur'ani yetu imeweka heshima kwa mitume wote, kula ambaye kwamba imesihi kuwa ni mtume, na Qur'ani haikutaja mitume wote, lakini kule ambao kwamba imethubutu kwamba alikuwa ni mtume, kwanza ni lazima umwamini. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Utaona Qur'ani Sayyiduna Isa ambaye kitabu alichoteremshiwa ni Mola ni Injil, lakini unaposoma katika Qur'ani utaona maajabu lau waipeleleza. Sayyiduna Musa, Sayyiduna Isa anapoitaja Injil, mara utasikia wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah. Yeye ana Injil, lakini wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, nimekuja vile vile kuisadikisha Taurati, sikuja kuitangua wala kuidharau, la, wa musaddiqa. Lipeleleze neno kama hili ndani ya Qur'ani, utaliona Sayyiduna Isa mara nyingi anapotajwa ni Mola kwamba amepewa Injil, na utaona wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taura au wa musaddiqan lima baina yadayya. Kwa hiyo hakuja kuitangua Taurat, na ndio ulama akiwemo alimamu Jalaluddin Suyuti akatwambia at-Tauratu aslun Wal injilu far'un anha, Taurati ndio asili, ile Injili ni far'i ya Taura. Haya ni maneno katika waliosema maneno haya ni Jalaluddin Suyuti. Kwa hiyo ndio Sayyiduna Isa mara nyingi akitaja Taura, akitaja Injil, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taura. Kwa hiyo al-Yahudu wan Nasara ni ahlul kitab, na muamala wetu sisi Waislamu na ahlul kitab una sura nyingine mbali, kinyume cha hawa wengine ambao pia yatakiwa tujue kuamiliana nao, tutaamiliana nao kinamna gani. Muislamu aweza kuoa mwanamke ikiwa ni kitabia, mwanamke min ahli alkitab, min alyahud au min an-nasara, ambao hawa ni ahlul kitab. Mola subhanahu wa ta'ala ametuelezea walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna. Soma katika suratul Maida ambayo ni min awakhiri ma nazala min alquran, uone walmuhsanatu min alladhina utul kitab, wale muhsanat katika waliopewa kitabu, Muislamu aweza kuoa. Tayari utaona muamala wetu sisi na ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manasara wachukua sura nyingine kwamba twaweza kuoa wake zao, kinyume hakuna, wao hawawezi kuoa wake zetu. Sisi Waislamu taweza kuoa almar'atu alkitabiyya, lakini الرجل الكتابي la yatazawaj bilmar'ati almuslima. Arrajulu alkitabi hawezi kumwoa mwanamke wa Kiislamu, lakini muslim aweza kumwoa almar'atu alkitabiyya. Kuna wengine wasema sasa huu imekuwa ni ubaguzi huu. La, mmoja katika ulama niliowasoma asema hikma iliyoko hapa ni kwamba Muislamu anapomuoa almar'atu alkitabiyatu akiwa ni Myahudi au ni Mnasara, na masahaba walioa, ni kwamba yule mwanamke anapoingia nyumbani kwa Muislamu ambaye asbaha hadha almuslimu zawjan laha, huyu Muislamu amekuwa ni mumewe sasa, atamsikia in kanat min alyahud, atamsikia mtume wake ambao kwamba ni Musa ndani ya nyumba ya mumewe aheshimiwa. Ikiwa yule mwanamke ni minan nasara, atamsikia mtume wake ndani ya nyumba Isa aheshimiwa, na anapotaja huswaliwa. Kwa hiyo ataingia katika nyumba ambayo mtume wake, in kanat hiya min alyahud au kanat hiya min an-nasara, akitajwa Musa ataona Musa uadhimisha ndani ya nyumba na ni mtume, lazima tumuadhimishe. Akitajwa Isa, Isa atakuwa adhimisha ndani ya nyumba na ni mtume, lazima aadhimishe. Lakini sasa huyu mwanamke wa Kiislamu anapoolewa ni arrajulul kitabi na halifai hilo, apelekwa ndani ya nyumba ambayo kwamba mtume wake pengine akimtaja atatukanwa. Humma ma yuminuna bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio nakumbuka kisa kilichotokea Masri siku moja. Kulitokea mavutano ambayo mara nyingi saa nyingine hutokea ndani ya miji yetu, ndani ya maeneo yetu, sisi Waislamu na wasio kwa Waislamu, saa nyingine kwa kutofahamiana, saa nyingine kwa presha, kwa na hasira za haraka haraka, mara kukalipuka. Ilitokea kadhia hii siku moja Masri, kukawa Waislamu, Mayahudi na Manasara, kumekuwa na mvutano mkubwa kabisa, hata tadakhalat alhukumatu almisriya fima bainahum, mpaka serikali ikaingia kati katika swala hili, ikawa lazima kufanywe jalsa, tajma'u tilka aljalsa baina alyahudi wan-nasara walmuslimin, katika maangalizi ya serikali, ili kila upande utoe dalili ya kwamba wao ndio wenye sawa, wao ndio wenye haki, wao ndio wa peponi, wao ndio kadhaa. Serikali yaangalia na serikali ya chunga, jua la kuzungumza, jua la kusema, na alama kubwa iliyoweka ni qul hatu burhanakum, leteni hoja zenu, si matusi la. Bas, Mayahudi wametengewa sehemu yao, Manasara sehemu yao, Waislamu sehemu yao, Watajma'uhum ardhun wahidatun, ardhi moja imewakusanya, lakini hawa eneo lao, hawa eneo lao, hawa eneo lao. Wakatakikanwa Mayahudi waanze kutoa hoja zao. Na ni kwa nini walitangulizwa wao? Sababu mtume wao Musa alikuwa ni kabla ya Isa na kabla mtume wetu Muhammad. Wakaonekana kwamba wao ni akdam katika haya mapote matatu. Wakatakikanwa Mayahudi watoe hoja zao za ukweli na dalili kwamba wao ndio wako katika sawa. Mayahudi akasema la, waanze Manasara. Manasara walipopasiwa mpira huu wakasema la, waanze Waislamu. Waislamu walipopewa chansi hii, ambao wao labda wangelikuwa ni watatu, sababu kwanza angelikuwa ni Mayahudi, mtume wao ni Musa, ni akdam min Isa, kisha angelikuwa ni Isa, Isa alikuwa ni kabla ya mtume wetu Muhammad. Lakini Manasara nafasi wakawaachia Waislamu. Al-Sheikh Muhammad Abduh alikuwa ndio kiongozi wa Waislamu wakati ule, akasimama fi, si tuseme fi thawani au fi aqalla min daqiqa, akawaambia maneno mafupi kabisa, in kanat alyahudu dakhilina aljannata fa inna dakhiluha lianna amanna bi Musa alayhi salatu wassalam, wa in kanat an-nasara dakhilina aljannata fa inna dakhiluha lianna amanna bi Isa alayhi salam, wa in kunna dakhiliha falan yadkhulaha alyahud wala an-nasara liannahum ma amanu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa Mayahudi wataingia peponi, bila shaka imani yao kwa Musa ndio itawatia peponi, na sisi tutakuwa na wao, sababu sisi pia Musa tumwamini. Ikiwa Manasara wataingia peponi, bila shaka ni kwa imani yao kwa Isa, na sisi Isa pia tumwamini, tutakuwa na wao. Lakini tukiingia sisi sasa, kama tutaingia sisi Waislamu, ni kwa imani yetu kwa Muhammad. Wao hawamwamini Muhammad, kwa hiyo hawana chao. Iangalie hii sura kwa uzuri sana. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu hawezi kuolewa na rajulul kitabi, kwenda katika nyumba ambayo hatosikia taadhima ya mtume wake. Lakini mwanamke almar'atul kitabia akiingia katika albaitul muslim, akiolewa ni rajulul muslim, aingia katika nyumba ambayo Musa atamsikia atajwa kwa heshima na taadhima, Isa atamsikia atajwa kwa heshima na taadhima. Kwa hiyo sisi tayari Waislamu kwa maandishi, kwa Qur'ani, Sunna, masahaba kufanya, twaweza kuoa almar'a in kanat min ahli alkitab. Hata mmoja katika ulama ambao hawakuwa mbali, walikuwa hapa Dar es Salaam Tanzania, As-Sayyid Abdul Qadir ibn Abdurrahman ibn Umar al-Junaidi, mwanachuoni asili yake ni Hadhramuti, amezaliwa Hadhramuti, amesomea Hadhramuti, lakini hijra ikamfanya akaguria Dar es Salaam, na mwisho wa umri wake aligurisha vitabu vyake vyote kuvipeleka Tarim, akitaraji na yeye kwamba Mungu atamfisha Tarim, lakini ikawa kadari ya Mungu ni kufia Dar es Salaam. Tumekwenda kule Tarim katika Jamiatul Ahqaf, tumeona kuna sehemu fulani ni vitabu vya Al-Habib Abdul Qadir Al-Junaidi vimewekwa katika maktaba kubwa katika Jamiatul Ahqaf, na ni mtu alikuwa na vitabu vingi sana, kwa sababu kwanza alikuwa yeye mwenyewe anasema sababu ya kuwa na vitabu vingi, alikuwa na alaka kubwa na mufti wa Al-Mamlaka Al-Arabia As-Saudia Al-Marhum Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bazi. Kwa hiyo kule akaenda Saudia akipambana na Ibn Baz, kabla yeye kumwambia Ibn Baz kumwambia wahitajia nini, ule alikuwa ni mufti si wa Kenya, wa Saudia, ni kuandika mpeni kadhaa. Huyu alikuwa na vitabu vingi sana na ameandika vitabu vingi sana, na yeye katika alivyoandika ni kitabu kimoja muhimu sana mtu kukisoma, Alqaulu almu'tamad fi mas'alati naqli almayyit min baladin ila balad. Alqaulu almu'tamad, neno la kutegemewa katika masala ya kumgurisha maiti, kumtoa katika mji kumpeka kwenye mji mwingine. Amekufia hapa, twenda kumzika Machakos. Haya masala mtazamo wa dini uko namna gani?
Hiki ni kitabu cha Al-Habib Abdul Qadir Ibn Abdurrahman bin Umar Al-Junaidi, Al-Qawl Al-Mu'tamad fi mas'alati naqli al-mayyit min baladin ila balad. Na kitabu kingine alichoandika ambacho ndio mahalu shahid, madha an zawaji al-muslimi bilkitabiyya, madha an zawaji al-muslimi bilkitabiyya, kuna nini Muislamu kumuoa mwanamke wa Kiyahudi au mwanamke wa Kinasara ambao hawa ndio katika ahlul kitab. Ukisoma kitabu hiki utaona tafsili ya masala haya ambayo saa nyingine huleta mizozo kweli kweli. Saa nyingine utaona wanawazuoni wavutana kweli kweli kwa masala haya. Masala azawaju bilmar'ati alkitabiyya, Alhabib Abdul Qadir bin Abdurrahman ibn Umar Al-Junaidi ameandika kitabu kiko madha an zawaji almuslimi bilkitabiyya. Ukikisoma utayaona masala haya na ahlul kitab na mavutano yaliyoko ni kina nani mpaka sasa wako, ni masala muhimu uyajue. Mayahudi na Manasara katika hadhihi alfiraqul khams, hawa ni ahlul kitab. Ahlul kitab tuna muamala mbali sisi na wao kwa nasi ya Qur'ani, kama tulivyoona kuoa wake zao twaweza kuoa, kama tulivyoona alyawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Ta'am cha wale ambao kwamba wamepewa kitabu, na maana ya ta'am si chakula ndizi au chungwa. Ndizi halina Mkristo wala Muislamu wala chungwa wala embe. Embe ni embe, utakula tu. Lakini ta'am bimaana dhabiha, kitindwa alichotinda ahlul kitab. Qur'ani yatuonyesha katika suratul Maida, nenda ukaangalie, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, kitindo cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, wa ta'amukum hillun lahum. Na utaona hapa kuna siri, wale Mayahudi pamoja na kwamba sisi tumehalalishiwa zitende zao au ahlul kitab au hata hawa walioingia kwa yu, lakini wao hawasikii raha mpaka tuwachinjie sisi Waislamu. Angalia siku za furaha zao, siku za Christmas, siku za Pasaka, utaona wengine utembea na vitindo kumtafuta Abdallah na Umar na Salim kumtindia kuku wake, ndio husikia raha akitindiwa ni Muislamu. Kwa hiyo dhabiha ya ahlul kitab, wanawake katika ahlul kitab tuna muamala nao mbali ahlul kitab. Kwa hiyo Mayahudi na Manasara, pamoja na kuwa Mayahudi na Manasara ni ahlul kitab, lakini Qur'ani imetuonyesha tofauti baina ya watu wawili hawa, baina ya mapote mawili haya. Katika Suratul Maida Mola atuambia, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Angalia, tayari Mola atuonyesha tofauti, pamoja na kuwa hawa wote wakusanywa ni jina la ahlul kitab, lakini Mayahudi wana shari zaidi na sisi kuliko Manasara. Kwa ushahidi wa aya hii katika Suratul Maida, soma aya mwisho katika juzuu ya 6, kisha uingie wa idha sami'u juzuu ya 5, uunganishe maneno yashikane vizuri. Kwa hiyo Mayahudi na Manasara, Mayahudi wana hatari zaidi na sisi, na wana chuki zaidi na sisi, na wana makiri nyingi na sisi, kinyume cha Manasara. Na Manasara Mola ametaja illa, kwa nini wao si kama Mayahudi? Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Katika wao kuna makasisi, Saa nyingine wahubiri neno la Mungu hata kama limepotolewa. Katika wao kuna ruhban na hawana kibri. Wa annahum la yastakbirun. Mola akaendelea, wa idha sami'u ma unzila ila rasul, wanaposikia yale yaliyoteremshiwa mtumi, tara ayunahum tafidhu min ad-dam', utaona na matosi huwatoka, hulia. Shahidi wa Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha manasara. Kwa hiyo ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manasara, sisi tuna muamala mbali na wao na wengine kwa haya tuliyoishiria na mingineyo, lakini na wao pia wametofautiana. Hawa ni hatari zaidi Mayahudi kwetu sisi kuliko Manasara. Hii ndiyo picha ndogo ya haya mapote matano. Tumeona Mayahudi ni kina nani na kitabu chao ni gani na mtume wao ni nani. Ama kwa nini wameitwa Mayahudi na nini, hiyo sasa ni tarikhi ndefu ambayo ulama wameandika ala ikhtilaf ajnasihim kuhusu tarikh ya Mayahudi. Hata alokuwa Sheikh al-Azhar Dr. Muhammad Sayyid Tantawi ni mmoja katika walioandika kuhusu tarikhi ya Mayahudi. Hayo tena kwa nini wameitwa Mayahudi, hiyo ni tarikhi nyingine, lakini ni umma ambao kwamba uko na Qur'ani imetuonyesha muamala wa sisi na Mayahudi ni namna hii. Na Manasara nao tumewaona ni atba'u Sayyidina Isa walioteremshiwa Injili pamoja na taharifu walioifanya, na ndio pale tukasema kuamini Injili ile alioteremshiwa Isa, sio kuamini Biblia. Hatuko katika kadhia kuamini Biblia, kadhia ni kuamini Injili alioteremshiwa Sayyiduna Isa ibn Maryam. Kisha Qur'ani imetaja as-sabiin nas mansuban katika suratul Baqara, marfu'an katika suratul Maida. Was-sabiun ni kina nani? As-sabiin au as-sabiuna ni kina nani? Hii ulama wameizungumzia, min sabaa fulanu idha kharaja min ad-din. Sabaa fulan, wasema katika lugha ya Kiarabu inaposema sabaa fulan maana yake ametoka katika dini, hana dini tena, pagani wale. Na wakaendelea wengine katika kuifahamisha as-sabiun au as-sabiin, wakasema qaumun kanu ya'buduna an-nujuma, hawa walikuwa ni watu ilikuwa kazi yao ni kuabudu nyota, na katika wao kukapatikana mmoja alokuwa maarufu, alokuwa ni shair katika sabiin, lakini alikuwa ana shairia ya hali ya juu, ana shairia kubwa kabisa. Abu Ishaq as-Sabii, yeye alikuwa ni katika sabiin na alikuwa ni shairu al-mashhur, ni shair, shairi zake zajulikanwa, na saa nyingine utaona wasiokuwa Waislamu hufanya vitu vikasaidia pia. Leo talabatul ilmi sisi tulioko hatujui kitabu cha lugha au cha kusherehe lugha isiyokuwa Munjidi. Wengi tuko hapa hatujui kingine. Wajua kama Munjidi imeandikwa ni Makatholiki, ni kitabu kimeandikwa Manasara wasiokuwa Waislamu. Munjidi walioandika si Waislamu, ikiwa ni Al-Munjid kavu, Al-Munjid fi lughati wal a'lam, zote zimeandikwa ni wasiokuwa Waislamu. Angalia uandike, uangalie ni nani aliyoitunga Munjid, utaona ni rajul min al-madhhab al-Katholiki, ni Mkatholiki aliyoandika ile Munjid. Na ndio utaona baadhi ya wanazuoni wameharamisha, baadhi ya wanazuoni Hadhramut wameharamisha kuitumia Munjid, lakini sisi hatujui kitabu cha lugha ila Munjid tu. Lisanul Arab mtu hajui. Kuna Lisanul Arab kwamba sijui, kumbe kuna Lisanul Arab, kuna Alqamus Almuhit, kuna vitabu kadha wa kadha vya lugha. Sasa angalia Munjid yasaidia, lakini sasa kuna sumu ndani ya Munjid. Hata kuna mmoja katika ulama ameandika atharatul Munjid, makosa yaliyoko katika Munjid. Sababu ni kitabu aliokitunga ni Mkatholiki, si Muislamu. Sasa huyu Abu Ishaq As-Sabii Alikuwa ni katika dhehebu hili, katika mila hii, lakini alikuwa ni shair, na shairi zake saa nyingine ukizisoma utaziona zina nafu au za kupa mwelekeo katika hali fulani. Hawa ndiyo as-sabiin au as-sabiun, sababu zimekuja kwa sura zote mbili hizi kama namna tuliona aya katika suratul Baqara na aya katika suratul Maida. Wal majus, al-majus wametajwa kama tulivyoona katika suratul Hajj. Wal majusa walladhina ashraku. Man humul majus? Ikhtalafa ahlul ilmi fil majus. Ahlul ilmi wametofautiana katika hao almajus ni kina nani. Twataja mapote yaliyotajwa ya wasiokuwa Waislamu ndani ya Qur'ani ili tujue tuamiliana na nani katika hawa. Almajus faqil hum qaumun ya'buduna an-nar. Wengine watuambia almajus ni watu walikuwa wakiabudu moto. Wengine watuambia la, kanu ya'buduna ash-shams, walikuwa wakiabudu jua. Wengine wasema la, humul qailuna bi anna lil'alami aslay an-nura wadh-dhulma, ni wale wenye kusema ulimwengu wote asili zake ni mbili, ni nuru na kiza. Yani kuna maneno mengi. Lilotangaa zaidi kwa almajusi ni kwamba wao ni abadatun nar, lakini hizi pia ni aqwal ambazo ulama wamezitaja. Kisha walladhina ashraku, wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twajua kuna kufr na kuna ishrak. Fa kullu shirkin kufrun wa laysa kullu kufrin shirka. Kuna shirki na kuna kufr. Shirki iko juu, sababu shirki ni kutomwamini Mungu na kukiamini kingine asiokuwa Mungu kwa ni Mungu. Hiyo sasa ni shirki. Lakini aweza kwa mtu haamini Mungu lakini hana kingine anachokiamini nacho, labda kina nguvu kwamba ni Mungu. Sasa ndio kuna kafir na kuna mushrik. Sasa mtu akiwa ni mushrik huwa tayari ashakuwa ni kafir. Fa kullu mushrikin kafirun, mushriki yoyote tayari ashakuwa ni kafir. Walaisa kullu kafirin mushrika, lakini si kila kafiri kwamba ni nani, kwamba ni mushrik. Aweza kuwa ni kafiri tu, haamini Mungu wala haabudu jua, haabudu nyota, haabudu chochote, lakini hakubali kama kuna Mungu yeye. Sasa walladhina ashraku, na wale ambao kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu, sababu tayari alladhina ashraku washakuwa ni makafiri nao pia. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin. Ili usije ukauliza baada muhadhara, lakini kuna fungu lingine lam yakun alladhina kafaru, hawa alladhina kafaru washaingia katika almushrikina hawa walladhina ashraku, sababu mushriki yoyote ni kafir, lakini si kula kafiri kwamba ni nani, kwamba ni mushrik. Haya ni maneno ulama wametufahamisha katika vitabu vya tafasir na katika sehemu nyingine. Tumeona haya mafungu matano ya wasiokuwa Waislamu waliotajwa ndani ya Qur'ani: alladhina hadu wan-nasara was-sabiin wal-majusa walladhina ashraku. Na tumeona katika mafungu matano haya kwamba kuna watu katika wao waitwa ni ahlul kitab, al-yahud wan-nasara. Kwa maelezo machache tuliyotoa, hawa ni ahlul kitab, na muamala wetu sisi na wao ni muamala sampuli nyingine. Katika baadhi ya mambo tumeona kama namna tulioishiria. Sasa tuje katika hawa wengine, wasabiin walmajusa walladhina ashraku, hawa wote ni ghairu muslimin, na wale alyahudu wanasara ni ghairu muslimin, lakini wale tumewaona kwamba ni ahlul kitab. Hawa wengine ni ghairu ahlul kitab, hawa si ahlul kitab. Sasa hawa nao ulama watuambia ghairul muslimin wamegawanyika kwenye vigawanyo vingi. Fihimul muahad wa fihimul dhimmiyu wa fihimul musta'man. Katika wao kuna mtu ambaye ulama watuambia aitwa almuahad. Katika wao kuna mwenye kuitwa adh-dhimmi.
Katika wao kuna almusta'man. Hawa wote ni ghairu almuslimin, lakini utaona kuna vigawanyo kama hivi. Na haya ni dharura tuyafahamu, kwa sababu tusitoe hukumu moja kwa watu ambao kwamba wana hali kama hizi, ni makosa. Kama alivyoashiria Fadilatul Akh Ustadh Badr kwamba waqatul mushrikina, twende kula soko Muislamu huwa tu. Hakuna kipimo sampuli hiyo, wala hakuna mwelekeo sampuli hiyo. Mtume alayhi salatu wassalam, kama tulivyoashiria, alipokuwa fil ahdi al-makki aliishi na wasiokuwa Waislamu. Alipokwenda Madina akapambana na wasiokuwa Waislamu na aliamiliana nao. Lakini inapofika hadi fulani pale tataghayaru alqadhiya, na tutaiona ni hadi gani na ni wakati gani. Kuna almuahad, na almuahad ulama watuambia amegawanyika kwenye sampuli mbili. Kuna man lahu ahadun ila ajalin muayyanin wa man lahu ahadun mutlaq, mtu ambaye kwamba yeye na Waislamu kuna mkataba. Haya ni mambo yajulikanwa. Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda Madina, alipopambana na Mayahudi, Mtume alayhi salatu wassalam aliandika mkataba na Mayahudi katika baadhi ya mambo. Unaposoma tarikh, unaposoma siyar, utaona masala haya. Kisha wao walitangua ile ahadi. Sasa almuahad kuna aqsam, na adhimmi kuna aqsam, na tukiyafuatilia moja baada lingine tuweza tukakosa kupata ile khulasa ya maudhui yetu, na wakati mara nyingi huwa hautoshi, na isiwe ni kuwekana sana. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam katika huyu muahad, hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari fi sahihihi, atuambia man qatala nafsan muahadan lam yurih raihata aljannati wa inna rihaha latujadu min masirati 40 aman. Mtu akiwa ni muahad, ameishi kwa mkataba na Waislamu bila ya kuwadhuru, bila ya kuwafanyia baya, bila ya kuwasaidia ambao kwamba wataka kuwadhuru, huyu ndio almuahad. Mtu kama huyu mwenye sifa kama hii, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kama utamuua, man qatala nafsan muahadan, yoyote mwenye kuiua nafsi ambayo kwamba ina sifa hii ya kwamba ni muahadi, mtu yule lam yurih raihata aljanna, mtu huyo harufu ya pepo hatoipata. Mtume asema wa inna rihaha latujadu min masirati 40 ama, na harufu yake hupatikana kwa masafa ya miaka 40 kabla huyasikilia peponi. Wewe wasikia manukato, wasikia kuvutia, wasikia harufu nzuri, lakini wewe huipati. Mtume asema. Angalia arrajul muahad katika Uislamu. Haya ni maneno ya Mtume, na hii hadithi amepokea Imam al-Bukhari marratain fi sahihi. Kuna ahadithi ambazo kwamba rawaha al-Bukhari mukarraran, kuna ahadithi rawaha al-Bukhari ghaira mukarrarin. Haya ni masala wenye kusoma katika hadithi na mustalah na wenye kusoma shuruhu za Bukhari wayafahamu masala haya. Kwa hiyo hadithi hii rawahu al-Bukhari mukarraran. Nafs ambayo kwamba ni muahad ni lazima uichunge. Mtu ana mkataba na Waislamu kutowadhuru, kutosaidiana na wenye kuwadhuru, kisha wewe uzunguke ndio kamuue mtu yule, basi Mtume akwambia harufu ya pepo hutoipata. Maana kutoipata hutoingia. Maana kutoipata hiyo harufu, maana hutoingia peponi. Na kama utaingia labda ni baada ya kazi ndefu. Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia tena katika hadithi ambayo kwamba al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Daud, An-Nasa'i na al-Imam Ibn Hibban ameisahihisha. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia man qatala muahadan fi ghairi kunhihi ay bi ghairi haqqiha, yoyote mwenye kumuua mtu ambaye kwamba ni muahadi basi na sababu.
Ni zile hamasa ambazo kwamba saa nyingine zatupanda mali yasiyo kwa Muislamu halali, ni lugha wengine wazitamka hizo. Haya mali yetu bana, wewe na nani? Ni mali yenu wewe na nani? Nani alokuhalalishia mali yale? Kwa hiyo mwenye kuiua nafsi ambayo kwamba ni muahad pasi na haki, Mtume alayhi salatu wasalam atuambia harama Allahu alayhi aljannata, amemharimishia Mwenyezi Mungu mtu huyo kuingia peponi. Ikiwa kule imetuambia harufu huipati, hapa bikulli saraha ni kwamba umeharamishiwa kuingia peponi unapomuua arrajulu almuahad. Huyu ndio arrajulu almuahad ambaye aishi katika miji ya Kiislamu, si Muislamu, lakini yeye na Waislamu kuna mkataba, yeye na Waislamu kuna maandishi ya kutoa dhuru na kutowasaidia ambao kwamba wataka kuwadhuru Waislamu. Kisha kuna arrajulu dhimmi. Ulama watuambia adhimmi ni nani? Huwa alladhi a'ta almuslimina aljizyata, ni yule ambaye ametoa jizya kuwapa Waislamu, atoa kodi. Zamani hizi nchi zetu tulikuwa watu wakiishi kwa kodi humu, mara siku fulani kumeingia, mara ukimbizana tu, huyalipa, huna cha kulipa. Sasa ilikuwa kuna jizya. Yule ambao kwamba ametoa jizya, na maana ya kutoa jizya ni kwamba sisi tumlinde, sisi tumuhami, sisi tumtetee, sisi tusimnyanyase. Watu wamefanya mambo hayo. Sasa arrajulu dhimmi katika Uislamu naye ana daraja kubwa kabisa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib rahmatullahi wa ridwanuhu alayhi alikuwa akiwazungumzia hao adhimmiyun, innama dafa'u amwalahum lana, hawa watu wametoa mali zao ili sisi tupate kuwahami na kuwalinda. Wametoa kodi hawa watu tuweze kuwahami na kuwalinda, sio kuwanyanyasa na kuwaua. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ilikuwa sangine wale watu wake anawatuma umali wale kuwapeleka maeneo kadha wa kadha, akija mmoja katika masala anayowauliza Sayyidina Umar, yasaluhum ani dhimmiyin, hawa watu mwaishi nao vipi? Hawa watu muamala wenu na wao ni namna gani? Suala hakosi Sayyidina Umar kuliuliza. Akisikia wale watu waamiliana nao kwa uzuri, moyo wake huburudika. Akisikia kuna kasoro hurekebisha. Adhimmiyun, hawa ni watu pia ambao waishi au waliishi katika dola ya Kiislamu, katika vivuli vya Kiislamu, wakiwa wao si Waislamu, lakini katika hali kama hii. Sasa arrajulu dhimmiyi na yeye naye ni lazima aangaliwe kwa angalizi ambalo kwamba ni la kuchungwa na la hishma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hadithi iliyosihi, man qatala qatilan min ahli dhimmati lam yajid riha aljanna, yoyote mwenye kumuua mtu katika ahlu dhimma, harufu ya pepo na yeye haipati. Adhimmi ametoa jizya ili alindwe, achungwe, leo azungukiwe, twende tukamuue na kumdhuru na kumnyanyasa. Basi Mtume alayhi salatu wassalam atuambia namna hiyo. Tukitaka kupiga mifano yatakuwa ni marefu sana, lakini almuahad na adhimmi hizi ni sura mbili tuziangalie, na almustamani yuko na Qur'ani imetuambia katika suratu Tauba, wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighuhu ma'amana. Mola atuambia hawatu wakitaka kutetewa, kunusuriwa, kuokolewa, Mtume aambiwa faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Haya ni mafundisho katika haya mafungu tunayozungumzia ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia. Baada ya kuona sura hii, wasiokuwa Waislamu ambao bila shaka tumewagawanya sampuli mbili, ahlul kitab Mayahudi na Manasara, na wengine ambao kwamba si ahlul kitab kama hawa, lakini waweza kuwa na sifa kwamba ni dhimmiyun, waweza kuwa na sifa kwamba ni almusta'manun, waweza kuwa na sifa kwamba ni almuahadun.
Hawa nao Uislamu unaangalizi mbali kwa watu hawa. Mtume alayhi salatu wassalam tumuangalie kwa sura pana iliyokuwa wazi, aliamiliana vipi na wasiokuwa Waislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo kwamba tuifahamu katika sura Al-Anbiya min ayatihi al-awakhir, Mola alimkhutubu Mtume akimwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, aya muhkama. Mola alikuwa aweza kumwambia Mtume wama arsalnaka illa rahmatan lilarab, wama arsalnaka illa rahmatan lilmuslimin, wama arsalnaka illa rahmatan lilmu'minin, lakinahu ilahun hakim. Akalitumia tamshi ambalo yatakiwa i'malul fikr, tutumie fikra zetu na kuangalia kwa makini hikma ya Mola kumwambia Mtume wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lilalamin, madha yufidu hadha al-lafz? Alalamin yafidisha nini? Alalamin ni kullu ma siwa Allah, kullu ma siwa Allah. Mtume ametumilizwa ni rehema kwa kitu hizo, ni rehema kwa majini, ni rehema kwa binadamu, ni rehema hata kwa wengine. Lakini kuna wengine ilikuwa rehema yao ni kubwa zaidi kuliko wengine, sababu walijikurubisha katika kile kivuli cha Mtume. Wengine wakawa mbali, ikawa rehema imekuwa ni finyo kwa watu wale kwa sababu ya kuwa mbali kwao na maongozi ya Mtume. Lakini ikawa kuna sehemu fulani vile vile rehema ile imewapata. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hii ni khitab ya Mola Subhanahu wa Ta'ala amkhutubu Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia hivi. Ni maana hata hawa tunaozungumzia wasiokuwa Waislamu ni alalamin. Ikiwa ni alamina mantiqiyan, ni kwamba Mtume pia ni rahma kwao. Lakini kwa kuwa sababu umma, kuna ummatul ijaba kama wanavyotuambia ulama na ummatud da'wa. Sasa hawa ni ummatud da'wa, wote Mtume amewalingania na ametumilizwa ni rahama kwa wote. Lakini sisi tukabahatika kuwa ni ummatul ijaba, ile dawa alipoitangaza Mtume tukaijibu kulingana na ile aya katika surat Al Imran, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayyi'atina watawaffana ma'al abrar. Tumemsikia mwenye kulingania munadiyan yunadi lil iman akitwambia an aminu bi rabbikum faamanna. Wale wengine waliposikia lam yu'minu, sisi faamanna fakunna ummata ijaba, wale wakabakia ni ummata da'wa, wamelinganiwa lakinnahum lam yastajibu, hawakujibu ile da'wa ambayo walibaligishiwa na iliwafikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni rahmatan lil alamin, tumwangalie namna alivyoamiliana na wasiokuwa Waislamu, na hasa katika janibu ya vita, ambayo ndio janibu mara nyingi wasiokuwa Waislamu wameijengea chuki zaidi. Kama leo tunavyosikia suala la jihadi kwamba limebandikizwa jina kwamba ni ugaidi, bali wengine Mtume Muhammad wamuita alikuwa ndio gaidi mkubwa. Tuangalie janibu hii ili tuone muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa katika janibu hii, alikuwa amiliana vipi na watu, aliamiliana vipi na wasiokuwa Waislamu, tena wenye kumpiga vita. Sio kwamba si Waislamu tu, wenye kumpiga vita aliamiliana nao kinamna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam ghaza 27 ghazwa, alipigana vita 27. Tafsil ziko katika kutubu tarikhi wa siyar, na Tofauti ya ghazwa na saria zajulikana. Na katika vita hivi 27 ambavyo kwamba bashara alqitala binafsi, yeye mwenyewe aliingia katika mapambano, ulama watuambia ni 9 ghazawat. Yeye mtume mwenyewe aliingia katika mapambano, bashara alqitala binafsi, katika 27, katika 9 minha bashara alqitala binafsihi salawatullah wa salamuhu alayhi. Lakini katika tisia ambavyo mtume bashara alqitala binafsihi, wajua aliua watu wangapi? Na usifikirie kwamba ilikuwa hutoa amri tu, nenda pale, bashara alqitala binafsihi, uko uwanjani ameingia, uko na maandalizi kamili ya vita. Sasa 27 ghazwa wa bashara alqitala fi 9 minha kama adad man qatal, aliua wangapi mtume alayhi salatu wassalam katika vita hivi vyote? Tarikhi yote kwa upana wake na urefu wake yatuambia mtume hakuua illa rajulan wahidan faqat, aliua mtu mmoja tu, yeye mwenyewe mtume alayhi salatu wassalam aliua mtu mmoja tu, Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf huyu bana ilikuwa akipambana na mtume sallallahu alayhi wasallam Makka. Muhammad, wewe siku tukipambana mimi nina ngamia aalifu unampa chakula kizuri kizuri, siku tukipambana mimi nitakuua Muhammad, usiombe tukapambana sisi na nyinyi. Mtume amwambia la, bal ana aktuluka insha Allah, mimi ndio nitakuua wewe, wewe huwezi kuniua, mimi nitakuua wewe. Kulipopambanwa katika vita vya Badr fi sanati, vita vya Uhud, huyu bwana akajitokeza Ubay bin Khalaf, na ikawa yeye amtafuta Mtume Muhammad. Aina Muhammadun la najautu in naja, Muhammad yuko wapi? Sitookoka mimi kama yeye ataokoka. Amtafuta Mtume, hana mwingine, na ana farasi aliokuwa akimlisha chakula kizuri kwa lengo la kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alipomkurubia Mtume na Mtume akamuona, Mtume akachukua hirba. Hirba watuambia ni ngao ile ambayo kwamba mtu katika vita hujikingia saa nyingine na kujipa himaya, kutoka kwa sahaba Al-Harith ibn Simma. Mtume akaichukua. Ule bwana alipokuja Mtume fatanahu biha, akamtoma ule bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi mara onekana yarji'u alqahqara, arudi kinyume nyume. Jamaa akamwambia salala, dharba moja tu. Asema dharba hii niliyopigwa ni Muhammad, lau mtapigwa nyote mtakufa nyote hapa. Akajiona mzito na ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Baada ya huyu Mtume hakuua mwingine yoyote, na kabla ya huyu Mtume hakuua mwingine yoyote. Yuko wapi huyo gaidi sasa hapo jamani? Gaidi yuko wapi? Hii ndio tarikhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Niwape maneno ya Dr. Ali ibn Jumaa bin Muhammad alikuwa mufti diyar al-Misriya. Ali bin Jumaa bin Muhammad alikuwa mufti diyar al-Misriya. Huyu bwana amefanya kazi nzuri, katika kazi nyingi nzuri alizofanya, na kazi ambayo kwamba napenda tuishike kwa uzuri tuisikilize, ni kwamba amefuatilia saraya zilizokuwa wakati wa Mtume ambazo zilikuwa ni karibu 40. Saraya ni Mtume kufunga kikosi na kuchagua kiongozi, nendeni mahala fulani, jamu ya saria. Ghazawat ni hizi ambazo kwamba Mtume mwenyewe amehudhuria na ambazo kwamba bashara alqitala binafsi, tumeona kwamba ilikuwa ni 9 ghazawat. Sasa vita Mtume alipoguria kwenda Madina vilianza jihadi as-sanatu thaniya min al-hijra. Mtume akafa mwaka wa 11, mwaka wa pili ndio kukaanza mambo haya. Mwaka wa 11 Mtume intakala ila rafiqi al-a'la. Tuseme katika uhai wake wote kulipiganwa labda na yeye uko hai miaka 9.
Ad-Doktor Ali bin Juma bin Muhammad akafuatilia zile saraya zote karibu 40 na hizi ghazawati 27 na tisia ambazo kwamba mtume mwenyewe alipambana, aliua watu wangapi mtume au kululiwa watu wangapi? Haya ni maneno ya Dr. Ali bin Juma bin Muhammad, amefuatilia ihsaiyat akapata watu wote waliuliwa min kila aljanibain, katika hii nyakatisia, upande wa Waislamu na upande wa wasiokuwa Waislamu walikuwa ni watu 756, 756 rajulan, watu 756 tu. Hawa si katika Waislamu, katika pande zote, katika kipindi kile tangu kuanza vita mpaka mtume kufariki, watu 756. Kisha akaendelea Mufti Misr akasema katika wao, katika Waislamu walikuwa ni 317, maana waliobahatika kuuliwa mashahidi katika wakati wa vita vyote mtume tangu kuanza Badri mpaka kumalizika kufa, waliobahatika kufa mashahidi katika kuuliwa katika vita walikuwa Waislamu ni 317. Wasiokuwa Waislamu walikuwa ni 439. 439 na hii 317, hii ndiyo idadi ya watu waliouliwa katika kile kipindi cha jihadi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idadi kama hii ukiangalia, ihsaiyat kama hii ukiangalia, utaona hakukuwa na ugaidi kumbe, wala kwamba ni kupenda kumwaga damu za wengine, la, wala sio mafuhumu ya jihad kama anavyofasiri wengine na tafsiri ambazo kwamba hazina mbele, hazina nyuma, hazina kichwa, hazina miguu, sio namna hiyo. Sasa ikiwa nyakatisia min kila aljanibaini kuuliwa watu 756 katika Waislamu 317 walikuwa shuhada, wasiokuwa Waislamu 439. Hebu tuangalieni vita vya leo vya siku 9. Hii si ilikuwa nyakatisia tena min kila aljanibain. Leo tuangalieni vita vya siku 9 au vya masaa 9, kunavyoteremshwa maskadi yale na ghasia masaa 9 tu. Kisha sikiliza idadi ya waliouliwa, kisha unaambie magaidi watakuwa ni kina nani. Namkumbuka Ad-Doktor Muhammad ibn Abdurrahman Al-Uraifi. Al-Uraifi mwanachuoni yuko hai mpaka sasa kwa Saudia. Muhammad bin Abdurrahman Al-Uraifi ni mwandishi mzuri, wala zala fi qaid al-haya. Ana ihsaiyati aliyoifanya katika baadhi ya vita, wewe utastajabu. Al-harbu al-alamiyatu al-ula, vita vya dunia vya kwanza. Vita vya dunia vya kwanza, wajua kuuliwa watu wangapi? Al-Uraifi asema fil harbi al-alamiyati al-ula, vita vya dunia vya kwanza, kutila fiha 15 malayin, kuliuliwa watu milioni 15. Milioni 15. Ihsaia ya Dr. Muhammad Abdurrahman Al-Uraifi, milioni 15 katika vita vya dunia vya kwanza. Akaendelea Al-Uraifi akasema fil harbi al-alamiya athaniya, vita vya dunia vya pili, kutila fiha 55 milion qatil, waliuliwa watu milioni 55. Ile ni milioni 15 vita vya dunia vya kwanza, vita vya dunia vya pili milioni 55. Akataja ihsaiyat nyingine, harbu ya Vietnam kuliuliwa watu milioni 3 ametaja. Vita vya karibu ambavyo tumevisikia sisi si vya mbali, alharbu aliraqiyatu aliraniya, vita vya Iraq ilipokuwa ikipigana na Iran, si vya zamani hivi.
Ihsaia aliyoitaja Dr. Muhammad Abdurrahman Al-Uraifi asema qutila fil harb al-iraniyah al-iraqiyya milioni qatil, waliuliwa watu milioni 1 vita vile vya Irani na Iraq vile. Basi ihsaia aliyotupa asema milioni katili waliuliwa. Na tuangalie tarikhi na vita vinavyopiganwa leo katika dunia. Mtume alayhi salatu wassalam huwa binafsi lam yaktul illa nafsan wahidatan, na sababu tumeiona na vita vyote katika nyakati sia kuuliwa watu 756 min kila aljanibain, katika Waislamu 317, wasiokuwa Waislamu 439. Kisha watuambia Uislamu ni ugaidi. Angalia hali kama hii, tuangalie na tumwangalie Mtume, tumweke nusbal a'yun mbele ya macho, tumweke Mtume nusbal a'yun, namna alivyokuwa akishimu zile nafsi, tuyajue mambo kama haya. Mtume alayhi salatu wassalam, kuna watu ambao kwamba hawalu qatla, walitaka kumuua, lakini unaposoma tarikhi utaona yeye muamala wake na watu wale ulikuwa ni mwingine. Labid ibn al-Asam al-Yahudi tunajua alimfanyia sihri Mtume, pamoja na kuwa hadithi ya sihri kuna baadhi ya wengine hupinga, takuwaje Mtume kufanyia uchawi? Hadithi ya sihri iko katika Sahih al-Bukhari, tena dhakarahu al-Bukhari mukarraran, ameitaja kwa tikrar karibu mara 7. Isome hadithi ya Labid ibn al-Asam al-Yahudi alomfanyia sihri Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuteremka al-muawwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, katika sababu nuzuli utaona. Lakini angalia muamala wa Mtume na huyu bwana alomfanyia sihri, na baada ya kutabayan, sio kudhania. Saa nyingine wewe akaa pengine uko shikoni kitwa, badala ya kwenda jenerali ukapewa dawa ukafikiria mfulani amekoroga. Sasa kule kufikiria tu ndio kweli 100%. Wewe ukifikiria huo ni 100%. Hapa ilikuwa kadhia ni kadhia ya wahi. Jibril alayhi salatu wassalam kuja na malaika mwingine, mmoja kukaa kwenye kichwa cha Mtume, mmoja kukaa kwenye miguu ya Mtume. Ana nini huyu? Asema innahu matbub, huyu amefanywa sihri. Man alladhi tabahu, nani alomfanyia? Labid ibn al-Asam. Angalia katika Bukhari utaona hii ni nas, ni malaika waambizana kumbainisha aliyofanya sihir, lakini Mtume hakumuua. Weweza kuwa ni kudhania tu, kichwa cha kuuma fulani jana aliniangalia vibaya, bila shaka amekunifanyia mambo, wewe tayari uko tayari kwenda kummaliza, huna yakini yoyote. Lakini hata saa ukiwa na yakini, Mtume huyu na yakini ilikuwa ni ya wahi, alimsamehe. Ndio muamala aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu bwana, na adawa hii ya kwenda kumfanyia Mtume sihir. Mtume alayhi salatu wassalam, yule Zainab bintul Harith, mwanamke alomtilia sumu katika chakula au katika nyama. Thumma sammat lahu alyahudiyatu shata, mwanamke wa Kiyahudi akamtilia sumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab bintul Harith. Sumu ile mmoja katika masahaba alikula ikamdhuru yeye Mtume, ile nyama ikamwambia la taakulni ya Rasulullah fa inni masmum. Na wengine kutuambia aliidara ile kuidara ikamwambia, basi mdaro ule ulimwathiri Mtume mpaka saa ya kufa ikawa bado haikumbuka ile sumu ilikuwa ni kali kiasi gani. Mtume alayhi salatu wassalam, muamala aliofanya kwa mwanamke huyu ilikuwa ni kumsamehe, na wengine watuambia la, alimuua, lakini kwa sababu ya yule sahaba aliyokula akafa. Mtume alayhi salatu wassalam ni mengi, ni mengi sana, lakini katika kumalizia yataka tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam na hawa Mayahudi ambao kwa nasi tulioisikia, la tajidanna ashadda an-nasi adawatan Lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Mayahudi ndio ashaddu nnasi adawa kwa nasi ya Qur'ani katika suratul Maida. Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda Madina, ilikuwa kuna Mayahudi Madina, kuna Mayahudi Banu Nadhir, kuna Mayahudi Bani Quraidha, kuna Mayahudi katika Banu Qainuqa. Hawa wote walikuwa ni Mayahudi wako ndani ya Madina. Mtume muamala wake ulikuwa namna gani? Mtume alayhi salatu wassalam, kwanza ilikuwa kuna wafika alioandika baina yake na Mayahudi ya kutomdhuru na kuwasaidia ambao kwamba taka kumdhuru, lakini Mayahudi wao walikuwa na kinyume. Yakawa iliyokuwa mpaka Banu Quraidha wakachinjwa kama mfano wa kuku. Mtume alayhi salatu wassalam ukimwangalia katika hawa hawa Mayahudi, Mtume alioa katika wao. Ukisoma tarikhi ya Mtume, Mtume katika wake zake ambao kwamba walikuwa ni Qurashiyat, na ulama watuambia kwa bakti Mtume hakuoa imraatan hashimiyatan, mwanamke katika Banu Hashim hakuoa. Hapa kidogo tuwekane vizuri, Banu Hashim ni Waarabu na Makuraishi pia ni Waarabu, lakini kula Banu Hashim ni katika Waarabu au katika Makuraishi, lakini si kula Mkuraishi kwa maana katika Banu Hashim. Sasa Mtume alikuwa na wake wa Kiarabu, si alikuwa na Aisha binti Abi Bakar, si alikuwa na Hafsa binti Umar ibn al-Khattab, lakini alikuwa na mwanamke ambao kwamba yeye ni katika Bani Hashim, ni Waarabu alikuwa nao kweli, Makuraishi naam, lakini wewe huyu alikuwa ni bani fulani, huyu ni bani fulani, huyu ni bani fulani. Je, kulikuwa na mwanamke katika wao alikuwa ni katika Banu Hashim? Hii ni tarehe iangalie. Alimwoa Aisha lakini katika Bani Taim Abu Bakar. Alimwoa Hafsa ni binti ya Umar katika Bani Adi. Alioa, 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 lakini katika Bani Hashim, Bani Hashim. Mtume alioa mwanamke wa Kiyahudi, Hafsatu Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab. Huyu alikuwa ni mwanamke asili yake katika hawa Banu Nadhir, imraatun yahudiyatun, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwanamke huyu wa Kiyahudi, na kadhaya zilikuwa baina yake yeye na nana Aisha na wake wengine wa Mtume katika masala ya wivu ziko ndani ya vitabu, uangalie wale kumwambia nenda huko mwanamke wa Kiyahudi, maskini akahuzunika, akaenda kwa Mtume na ukulia nini, malaki ya Hafsa ya Safia, una nini Safia? Akamwambia mkeo fulani na fulani anambia kadha. Akamwambia kwa nini usiwaambie kwamba mimi baba yangu ni Harun, sababu nasaba yake huenda mpaka kwa Harun. Ami yangu ni Musa. Harun ni babangu, maana nasaba yake huenda mpaka kwa Harun. Musa ni ami yangu na Muhammad ni mume wangu kama alivyokuwa mume wenu nyinyi. Hapo mmenishinda kwa lipi? Hilo ambalo kwamba nyinyi mmenishinda nalo sana ni lipi? Mimi Abi Harun wa ammi Musa wa Muhammadun zawji. Harun babangu, Musa ndugu yake Harun ni ami yangu, Muhammadi ni mume wangu. Soma kadhaya hizo katika sira utaona Mtume alioa mwanamke wa Kiyahudi. Mtume alayhi salatu wassalam akajitahidi sana kuamiliana na Mayahudi wakati ashaambiwa latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Bali la ajabu ulamai watuambia ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama mata wa dir'uhu marhunatun inda Abi Shahm alyahudi. Mtume alikufa ana dir'a. Dir'i ni vitu vile watu huvaa kujihami katika vita. Kwa hiyo ni chombo cha kivita, katika ala za kivita. Sasa Kwenda kuchukua ala ya kivita, kwenda kuiweka rahani. Wewe ulisikia mtu weka rahani bastola? Lakini Mtume achukua dir'i enda kuiweka rahani. Kwanza ajabu, ala ya kivita kwenda kuiweka rahani. Ajabu nyingine ni nani alomwekea rahani? Si Abu Bakar wala si Umar. Abu Shaham al-Yahudi alikwenda kumwekea rahani Myahudi Abu Shaham. Wamjua Abu Shaham alikuwaje? Msome katika tarikhi umwangalie. Kana rajulan khammara, lilikuwa jitu levi kweli kweli, ndio sifa anazosifiwa katika tarikhi. Khammaran, levi kweli kweli. Wa kana rajulan murabiyan, ay yataamalu birriba, alikuwa ni mtu muamala wake ni wa kiriba. Wajua Mayahudi wao huitakidi kwamba riba imeharamishwa, lakini sio Myahudi kwa mwingine, ni Myahudi kwa Myahudi kufanya na riba ndio ni haramu. Ndio Qur'ani ikatuambia wa akhadhihim riba wa qad nuhu anhu, wa akhadhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwala an-nas bil batil. Kuchukua kwa riba, ilikuwa riba wakichukua kwa soko wa Myahudi wao wasema ni halali Myahudi kuchukua riba kwa soko Myahudi, ama Myahudi kwa Myahudi ndio hubakia ni haramu, sababu wao ndio Shaabullahi al-Mukhtar, ndio taifa Mungu alilolichagua wao, ndio fikra walizonazo Mayahudi. Mtume alayhi salatu wassalam ameichukua dir'i enda kuiweka rahani kwa mtu huyu Myahudi, kwa mtu huyu khamaran, kwa mtu huyu murabian, fi 30 sa'an min sha'ir. Kuna upungufu katika nyumba zake wa chakula, akaona ende akaweke rahani dir'i yake kwa Myahudi huyu, akachukua 30 sa'an min sha'ir. Wakati aghniyau sahaba alikuwako wengi, ilikuwa aweza kwenda kwa Abu Bakar, aweza kwenda kwa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, aweza kwenda kwa Zubair ibn al-Awwam, aweza. Lakini Mtume atupa darasa lingine hapa. Akenda kwa Myahudi tena sifa ni hizi, na taban hizi alikuwa nazo na biashara hizi alikuwa nazo, lakini na mingine alikuwa akifanya. Ndio ulama watuambia waweza kuamiliana na mtu ikiwa ana biashara nyingine ni mbaya, nyingine ni mbovu, basi waweza kuamiliana naye kwa kuzingatia zile mzuri, nyingine ni mzuri, nyingine ni mbaya. Kama zote ni mbaya, masala ni mengine, lakini kama nyingine ni mzuri, sasa akikupa shilingi wewe kwa nini kuifikiria ameitoa baa, usifikirie ameitoa dukani au ameitoa saluni? Ndio kuna kipindi fulani hapa kuna msikiti fulani ilikuwa tumeanza mizozo, umejengwa kwa pesa za madrugs, ghasia, balaa, yakawa ni masala zungumza, hufai kuswali pale na nini. Sasa kadhia wengine siku moja alituuliza, tukamwambia hatujalie umejengwa kwa madrugs, kwanza huna ushahidi, lakini huyu aliojenga hana kazi nyingine ile za kuuza unga mathalan, kama auza unga kweli, kwanza ikisihi ikithubutu kama afanya, twakuuliza hana kazi nyingine ambazo kwamba zisio kwa hizi afanya? Jawabu litakuwaje? Anazo. Sasa kama anazo, kwa nini kufikiria shilingi milioni alizotia pale zimetoka kwenye unga, usifikirie zimetoka kwenye biashara nyingine, hasa kwa kuwa ni msikiti? Kwa nini kuwa ni nzi wewe? Kwa nini usifikirie hilo na wakati kazi nyingine za halali anazo? Tena ikiwa imethubutu, wajua sengine si tuhukumu kwa dhanna tu, fulani kazi yake ni kadhaa, huna ushahidi wowote. Haya sasa imethubutu ni kweli ndio kazi yake, imethubutu, sallamna jadalan, lakini hana kazi nyingine mzuri. Sasa kwa nini milioni 5 za msikiti usifikirie amezitoa kule, usifikirie amezitoa kwenye mshahara wake au kwenye kazi nyingine mzuri anazofanya, kwenye mabiashara yake mengine mazuri anayofanya? Kwa nini ufikirie amezitoa kule? Kwa hiyo Abu Shaham al-Yahudi, Mtume aliamiliana naye namna hiyo, na Mtume alikufa bado dirii ile iko rahani kwa ule Myahudi, wanavyotuambia ulama katika tarikhi. Mata wa dir'uhu marhunatun inda dhalika al-yahudi, alikufa na dir'i bado iko rahani kule, hajailipia. Mtume atupa darasa hapa namna ya kuamiliana na watu. Kama tulivyoishiria, ilikuwa aweza kwenda kwa Sayyidina Abu Bakar, aweza kwenda kwa Abdurrahman bin Auf, aweza kwenda kwa Abu Ubaidata, Aweza kwenda kwa Abdurrahman, kwa Zubair ibn al-Awwam, aghnia usahaba tunawajua walikuwako. Lakini Mtume atupa darasa lingine hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam tunapomsoma katika Amul Wufud, unaposoma tarikhi ya Mtume ilikuwa kuna wufud, jamu ya wafd, ujumbe unamjilia ndani ya Madina. Mara wamekuja hawa kutoka maeneo fulani, mara wamekuja hawa kutoka sehemu fulani, wamekuja pale Madina, hupokewa pale Madina. Na ilikuwa kuna mahala maalumu, ulama watuambia kuna nyumba ya mwanamke maalum, Ramlatu bintul Harith. Mwanamke huyu ilikuwa mara nyingi Mtume ule ufud unaokuja ndani ya Madina, alikuwa Mtume akisema anziluhum haithu tanzilu alwufud, wateremsheni kule wanakoshukia wale wageni wanaokuja katika nyumba huyu mwanamke Ramlatu bintul Harith. Ilikuwa ndio mara nyingi ule ujumbe unaokuja kwa Mtume pale Madina wakiteremshwa katika nyumba yake huyu. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna wafdi ulimjilia Mtume, wafdu Nasara Najran, ujumbe wa Manasara kutoka Najran walikuja kwa Mtume. Na wafdu Nasara Najran kanu 60 rakiban, walikuwa ni watu 60 walikuja Madina. Watu 60 si kidogo, hakuna mahala pa kuwateremsha. Mtume akawateremsha msikitini kwake, akawapa nafasi ndani ya msikiti. Kwanza hilo liangalie, Nasara Najran, Mtume awateremsha msikitini. Haikutosha kuwateremsha msikitini hawa watu. Ilipofika wakati sasa wataka kufanyia ibada zao, na wao ibada zao huelekea mashriq, ibada zao huelekea mashriq, haithu tashruqu shams. Sasa unajua al-Masjid an-Nabawi sote twajua kwamba ukiwa uko ndani jua tashruq min shimalik wa taghrub fi yaminik, jua latoka hivi lenda hivi. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Masjid Nabawi latoka hivi upande wa kushotoni kwako, likitua limetua upande wa kuliani kwako. Huku kwetu sisi latoka hivi kuliani kwetu, kibla chetu, likitua limetua kushotoni kwetu. Lakini dakhil al-Masjid an-Nabawi utaona aina tashruq ash-shams wa aina taghrub. Latoka wapi? Utaona latoka upande wa kushotoni kwako, ilo lenda latua upande wa kuliani kwako. Sasa wale wataka kuswali msikiti wa Mtume, ilikuwa wao ni watoke nje au, lakini walisimama kuswali kwa ibada zao na wakaelekea upande wa mashariki. Sasa tujalie huu ndio msikiti, jua latoka huku, hawakuelekea huku sababu si watu wa huku, wao walielekea hivi ndani ya msikiti wa Mtume. Na Mtume alipowaona akawaambia masahaba, da'uhum, waacheni, da'uhum, waacheni. Wale jamaa wakafanya ibada zao, wameelekea upande mwingine, na ibada sio kama zile. Dakhil almasjid an-nabawi, waangalie wafdu Nasara Najran na tafsili ya maneno haya, nenda ukasome Uyunul Athar fi fununi al-maghazi wash-shamail was-siyar, alichokiandika Ibn Sayyid an-Nas, moja katika ulama wakubwa, kitabu chake cha tarikh. Nenda ukaangalie tafsiri ya masala haya, Uyunul Athar fi fununi al-maghazi wash-shamaili was-siyar. Angalia wafdu Nasara Najran walifanya nini, Mtume aliwateremsha wapi, na walifanya nini katika msikiti wa Mtume, na saa ya ibada zao walielekea wapi, na Mtume alisema nini. Mambo kama haya ambayo yafanywa ni Mtume, atuonyesha nini Mtume alayhi salatu wassalam? Atupa darasa gani Mtume sallallahu alayhi wasallam? Naam, wasiokuwa sisi hawako katika hali moja. Wasiokuwa sisi hawako katika hali moja. Na Uislamu haukutwambia kwamba kula asiokuwa Muislamu tumfanyie uadui. Hakuna mafundisho hayo, kwa sababu si Muislamu. Hatukufundishwa namna hiyo.
Katika Suratul Mumtahina Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la yanhaakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. La yanhaakumullah, hawakatazi Mwenyezi Mungu kwa wale ambao kwamba hawakuwapiga vita wala hawakuwatoa katika majumba yenu, hawakatazi nini? Antabarruhum, kuwafanyia wema. Tena tamshi la birri ambalo kwamba ulama watoma ni lafdhun jami', limekusanya kila sampuli ya kheri. Wasiokuwa Waislamu kama hawatupigi vita, wasiokuwa Waislamu hawawasaidii wenye kutupiga vita, hatukukatazwa, ni dini yetu kuwafanyia bir. Tamshi ni la bir, liangalie katika kawamis, liangalie katika maajimi lugha, lina kilo ngapi tamshi la bir. La yanhaakum Allah anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Mungu hawakatazi hawa kuwafanyia wema. Hakukoma Mola na kuwafanyia uadilifu, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuwafanyia mema hamkukatazwa, kuwafanyia uadilifu pia hamkukatazwa. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ile Mola atuambia wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kusiwapelekee nyinyi kuwa mna chuki na watu kutowafanyia uadilifu. La, i'dilu, fanyeni uadilifu hata kama watu mmetofautiana, i'dilu, fanyeni uadilifu. Kwa hiyo Mola atuambia la yanhaakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hawa ambao hawakutupiga vita wala hawasaidiani na wenye kutupiga vita, maskini ni John tu ndio jina lake, au ni Peter, tutamwambia Peter, Peter, tutampa njia, tutampa nafasi, Peter, Peter bwana Peter. Hatukuambiwa tumpige vita, ni andiko. Lakini tukiendelea aya inayofuatia, angalia Mwenyezi Mungu atupa bayani, innama yanhakumullah anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum faulaika humudh dhalimun. Hawa kwa sura hii, kama tunao watu wenye sifa hizi, sio kwamba si Waislamu tu, la, hakuna kadhia hiyo kwamba si Muislamu tu tuanze kumnyanyasa na kumdhalilisha. Tumuonyeshe khuluq, tumuonyeshe tabia, asa akaingia kwa zile tabia njema tunazomuonyesha, akaingia kwa yale mazuri tunamfanyia. Sayyidina Umar siku moja alikuwa mtumishi wake uchinja mbuzi, akaambia idha faraghta min salkhiha, ukimaliza kumtuna huyu mbuzi, fabda bijarina alyahudi, mwanze ule jirani yetu Myahudi pale, tuwaonyeshe mazuri hawa, khuluqi mzuri, tabia mzuri, zitendo zizuri, hasa wakavutika. Mtume aliwavuta watu kwa vitendo na tabia. Sisi sio kuwavuta watu, twawatoa waliomo. Sisi mtu tukishamsilimisha, angalia jina tunalobatikiza, na pengine asili lilikuwa ni zuri sana, Haji huyo pengine alikuwa ni Peter, sasa ashapita kwenye Uislamu, tumemwita Abdallah. Utasikia kwanza utanguliza Haji Abdallah. Pengine asili ya ile haji ni mzuri. Ni mzuri kivipi? Sababu kuna maana tashbih, ru'iya fihi maana tashbih, kumechungwa hapa maana ya mushabaha. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubi kayaumi waladatuhu ummuh, mwenye kuhiji asifanye uchafu, asifanye ufasiki, ende vizuri katika hija yake, atarudi kama siku aliozawa ni mamake. Na yule mwenye kusilimu naye, al-imanu yajubu ma kana qabla, al-islamu yajubu ma kana qabla, Uislamu huyapomosha yote yaliyokuwa kabla ya Uislamu.
Ule anaposilimu na yeye ni kama siku aliozawa ni mamake. Sasa ndiyo amefananishwa na nani? Nalo hiji. Pengine lilipowekwa ile asli lilikuwa na kuchungwa maana hayo. Hivi sasa tukilitumia hulitumia hii kwa madharau. Kwenda zako we haji, tutambia nini haji wewe? Tumdharau mtu. Ile haji tukimuita, tumuita kwa madharau. Kwa hiyo sisi twaweza kuwatoa waliomo, sio kuwatia wengine. Ikiwa utamuita mtu haji kwa madharau na akahisi kwamba kumbe kuitwa haji ni kudharauliwa, si atarudi kule kule? Atarudi kule kule, na wewe ndio ulosababisha. Wewe ndio uliocheza mechi hiyo, pati hiyo umeicheza wewe. Lakini jina liliwekwa lakabu hii kwa asili mzuri, ru'iya fihi maana tashbih, huyu afananishwa na alohiji, bali kuna asli alislamu yajubu ma kana qabla, hadithi Mtume, Uislamu huyapomosha yote yaliyokuwa kabla ya Uislamu, na ushahidi ndani ya Qur'ani katika suratu Tauba, fa in tabu wa aqamu sala, ukisoma utaziona. Kwa hiyo muamala ni kitu muhimu sana, tuamiliane na watu, ila hawa ambao Mola atuambia inma yanhaakumullah anil ladhina qataluukum fid din, wale wenye kutupiga vita sasa, wa akhrajukum min diyarikum, wakawatoa ndani ya majumba yenu, wadhaharu ala ikhrajikum, wakawasaidia wengine wenye kuwatoa, wakaungana na wao kuwatoa nyinyi. Hawa Mola atuambia sisi na wao qadhiya tataghayaru alqadhiya. Nama yanhaakumullah anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Hawa hakuna muwalat, hakuna mapenzi, hakuna lolote. Hawa ni watu sampuli nyingine. Lakini sisi kwa nini, limadha nuammimu alhukma? Kwa kuwa mtu ni Johnny, kwa kuwa mtu ni Peter, kwa kuwa mtu ni Joseph, kwa kuwa mtu ni nini, wengine wamefika daraja mpaka kwambia mali za makafiri ni halali, kula ukipata nafasi chukua tu. Hakuna kadhia hiyo, hakuna mafundisho hayo, hatukufundishwa namna hiyo. Kwa hiyo muamala na wasiokuwa Waislamu ni kitu muhimu. Mtume alayhi salatu wassalam tumeona muamala wake mpaka na waliokuwa mabaya zaidi Mayahudi, lakini umeona alivyoamiliana nao, na wale ambao kwamba walifyekwa na kufyagiliwa na kuchinjwa, wale ilikuwa ni khiana kubwa walioifanya. Wao walizidhulumu nafsi zao kwa khiana walioifanya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wa illa Mtume ni huyu, na hii ndiyo sura ambayo ni musaghara, tumeileta sura ndogo. Lau tungeliyafuatilia na kutaja kwa tafsiri moja baada ya lingine, yangelikuwa ni marefu. Khulasatul qawl, khulasatul muhadhara, maashara almuslimin. Saa nyingine tuna hamasa hutupanda, tukatoa fatwa kila mmoja atakalo, na ikawa hataki kusikia lingine, na ikawa lazima watu wote wakukubali wewe, watu wote wasikilize lako. Kama hatokukubali na kutokusikiliza, Uislamu wao na mushkili. Wewe kama umekinai na rai yako uliyoisoma basi, lakini pia twaomba usome na rai za wengine, uwasome na maimamu wengine, usome na madhehebu mengine, na kama umefika daraja ya mukarana ufanye mukarana, uangalie sasa huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, mwenye uzito ni nani? Ukimwona ni wako sawa, lakini huyu si mdharau, sababu wako si maasum na huyu naye si maasum, lakini huyu amejitahidi. Kama amepata huyu wako falahu ajran, na huyu kama amekosa hana madhambi, falahu ajrun wahid. Ndio na Mtume aliyotuambia. Lakini sasa saa nyingine zile hamasa zinapotupanda tukataka asiyokuwa Muislamu kufyeka uwa hawa, hakuna mafundisho hayo. Mtume ndio huyu, sira ndio hii, muamala ndio huu, tena na Mayahudi akhbathu nnas wa aktharuhum kaidan wa makran. Lakini Mtume mpaka kuoa katika kabila la Mayahudi, Safiyatu bintu Huyay bin Akhtab Ni ihda ummahati almu'minin, kana asluha min alyahud. Qur'ani ikawasifu wengine katika Mayahudi. Soma katika suratu Shuara, awalam yakun lahum aya an ya'lamahu ulamau bani Israil. Ulama Abdallah bin Salam, ulama, soma katika tafasir, mwana wa chuoni, alikuwa ni sahaba katika Mayahudi. Qur'ani ikampa jina hilo, awalam yakun lahum aya an ya'lamahu ulamau bani Israil. Aya za mwisho mwisho katika suratu Shuara, ulama bani Israil. Tusiwe na hamasa za kutaka kumaliza ambazo natija yake kisha humalizwa sisi. Tuangalie sira ya Mtume, tuangalie mafundisho ya Mtume, na watu tuwatofautishe na wale ambao kwamba watatuanza pia, isiwe ni sisi ndio tumesababishwa kuanza. Sisi tumeanza, wale wakahulipiza. Tujitahidi kuwa na muamala mwema. Ule mwanachuoni mmoja, sijui asili yake ni wapi, lakini ameandika kitabu, Ad-Doktor Raghib As-Sarjani, si ni Masri, sijui asili yake ni wapi, sikuipata tarikhi yake, lakini nimekisoma kitabu chake kwa makini min awali alkitabi ila akhiri, ambacho amekipa jina Fannu at-Taamul an-Nabawi ma'a ghairi al-muslimin, fani ya Mtume kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Amezungumza kwa uzuri sana Raghib As-Sarjani, Dr. Raghib As-Sarjani amezungumza kwa uzuri sana. Mwandishi mwingine wa Saudia Dr. Muhammad Saleh Al-Munjid ameandika kaifa amalahum Rasulullah, akataja mafungu ya watu pale, hawa Mtume aliamiliana nao kinamna gani, mujallad kubwa, soma uangalie Mtume aliamiliana vipi na watu ambao kwamba walikuwa kimkhalifu, bali wengine wakimpiga vita. Tukiishi kwa kutaka kutumia mabavu, natija yake tutamalizwa, natija yake tutamalizwa. Na tukiishi kujifanya ni mahodari itakuwa ni hatari pia. Tusianze, na kama tumeanzwa tusieneze, tumwangalie alotuanza tu, tusianze vita wala balaa. Na kama tumeanzwa tuwe na bidii ya kujua nani alotuanza, huyu ndio fulani, basi huyu sisi na huyu ndio alotudhuru. Kwa nini alotudhuru ni mtu wa mahala fulani, sisi twenda kuua watu wa mahala fulani? Wametufanya nini wale? Au sangine uone gari usimamishwa, watu wakasikilizwa kul wallahu, ndio alama ya Uislamu. Hapa Kisumu ndogo Malindi, siku moja kuna bwana mwizi alishikwa. Jamaa tena ikawa kama unavyojua Mungu alivyotuambia ni kwamba mwizi akishikwa, tena kushikwa kwenyewe kuna hata kile kilichojepwa pia katika sheria kina na kiwango, si kwamba mtu akijepwa ukatwa tu, hapana. Kile kitu kina sharuti, kiko katika hirzul mithli, kimesikilia kiwango kadhaa. Haya yote yako katika sheria. Sio mtu amejepa penseli ukatwa mkono au hapana, hakuna katika Uislamu hayo. Au leo tulionayo tia tairi, ulisikia na nani? Si sheria ya Mungu wala si serikali. Mwizi kwamba utiwa tairi, ulisikia na nani wewe? Sasa jamaa alimshika mwizi kule, ikawa wataka kumtia matairi, akama jamani, mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu, sikizeni nipiga shahada, Allahu akbar, Allahu akbar, adhini, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, shahada lake ikawa ni kuadhini. Sasa watu sangine usikie watu ambao wasome qul wallahu, na mpaka wengine wanaosafiri kwenda nchi fulani imekuwa sasa qul wallahu wamehifadhi, wajua saa yoyote kuweza kukasimamishwa ukatakiwa usome qul wallahu. Sasa yeye si Muislamu, lakini qul wallahu amehifadhi ili kupata usalama, saa kukisimamishwa watu iwe qul wallahu aiwa kwa moyo. Tusianze ushari, na tukianzwa ushari tumwangalie tu alotuanza, sio nuammimu alhukm. Tumepigwa ni fulani, sisi tupiga kino fulani. Hakuna katika mipangilio ya kidini. Mustami'i alkaram, mazungumzo yamekuwa marefu Na sio ada muhadhara kufika mpaka wakati huu, lakini mtanisame kwamba tumeyakatakata muhadhara wenyewe, lakini hii khulasa tutaraji insha Allahu taala itatusaidia, na twakariri kwamba tujaribu kuwa na muamala mzuri na wasiokuwa sisi, na wasiokuwa sisi ni aksam, si qismun wahid. Wasiokuwa sisi kama tulivyoona Qur'ani imetaja, na waliotaja ni Qur'ani, ulama wakatupa na tafsilati zao. Kwa hiyo sio kwamba asiyokuwa sisi ni mmoja, hukumu ni moja tu. Hayo itakuwa sio, ni kwenda kinyume na Uislamu, ni kwenda kinyume na Qur'ani, ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume, na ni kinyume na vitabu vya madhahib na fiqihi vinavyotuambia. Yaweza kuwa ni sawa niliwazungumza, kama ni sawa namuomba Mwenyezi Mungu anipe malipo ya usawa huu. Kama ni ya makosa, kwanza namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kosa lolote kama ni ya makosa. Ikiwa ni baina yangu na baina Mola wangu anisamehe. Ikiwa labda kosa baina yangu mimi na nyinyi, basi na nyinyi pia naomba msamaha. Na kwa bahati ambaye niko kuliani kwake ni ustadhuna Al-Habib Al-Allama Said Sheikh Ba Hassan, kama itakuwa ana taaliki yoyote katika muhadhara huu, katika haya na kwa mahala pa kurekebishwa, kama itakuwa protokolati za muhadhara za ruhusu, basi ingelikuwa ni uzuri kama kuna mahala zalla fiha lisan, pengine ulimi umetea au nimekosea, basi paweza pakarekebishwa. Wama minna, kama alivyosema Imam Malik, alikuwa akisema ma minna illa radda au rudda anhu, hakuna yoyote katika sisi ila aweza kujibu, aweza kujibiwa, aweza kukosoa, aweza kukosolewa, illa sahiba hadha alqabr, asokuwa mtume tu. Kwa hiyo tuweza kupata na kukosa, ni ubinadamu. Kama tumepata falillahi alhamd, kama tumekosea, na kwa bahati Alhabib Said Sheikh Bahsan yuko hapa, aweza kutanabahisha na aweza kurekebisha popote palipokoseka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.